La kihistoria la uzinduzi wa kampeni ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Mkuranga. Asante sana mama yetu kwa kutupa heshima hii kubwa sana. Ndugu zangu wana Mkuranga, mambo ya msingi yamekwisha kusemwa hapa na mimi nitaendelea kuyasisitiza. Kila aliyepata nafasi ya kuzungumza nasi katika umma huu leo ameeleza kwa nini tuendelee kumchagua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Ama kwa hakika amefanya kazi kubwa ndani ya miaka minne hii. Imeelezwa hapa namna ya umahiri wake, namna ambavyo amekamilisha miradi ya kimkakati ya taifa letu. Kila aliyesimama katika jukwaa hili ameeleza makubwa na mazuri yaliyofanywa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi sitapata kuwa mchoyo, nitaeleza kwa muktasari ya kwa nini tuendelee kumchagua Rais kinara wetu jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wana Mkuranga, Rais Samia amefanya mengi ndani ya Mkuranga, pia ameyafanya mengi. Mwaka 2020 Mkuranga haikuwa na sekondari tulizonazo leo katika elimu. Mkuranga ilikuwa na sekondari 20. Leo ndani ya miaka mitano ya rais, minne ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tunazo jumla ya sekondari 38. Ziko kata hazikuwa na sekondari. Moja ya kata ambayo haikuwa kabisa na sekondari ni hii kata tuliyoko hapa leo, kata ya Mwandege. Hivi tunavyozungumza, kata ya Mwandege ina jumla ya sekondari 3. Tumpe nini Rais Samia zaidi ya kumchagua kwa kishindo na kwa heshima kubwa sana? Katika elimu ya msingi, Rais Samia mwaka 2020 Mkuranga ilikuwa na shule za msingi 107. Leo tuna shule za msingi jumla 145. Mkuranga ina jumla ya shule za msingi zilizoongezeka 38. Na ziko zinazoendelea kujengwa katika hatua mbalimbali. Katika eneo la afya, kwa nini tunasema tuendelee kumchagua Rais Daktari Samia Suluhu Hassan? Mwaka 2020 jumla zahanati tulizokuwa nazo zilikuwa ni 28. Hivi sasa tuna zahanati takriban 58. Tulikuwa sisi na vituo vya afya viwili. Hivi sasa tuna vituo vya afya 6. Tuna ongezeko la vituo vya afya 4. Watu wa Mbezi wako hapa ni mashahidi ya kwamba pale Msolwa kuna kituo cha afya pale Mbezi Msolwa. Watu wa Nyamato wako hapa ni mashahidi ya kwamba tumetengeneza, Daktari Samia Suluhu Hassan ametuwekea mzigo, tunacho kituo cha afya pale Ngunja. Watu wa Vikindu wako hapa wanajua kwamba pale Ngunguti tunacho kituo cha afya. Watu wa Magawa wako hapa wanajua kwamba pale Magawa Makumea tunacho kituo cha afya kipya kabisa. Tumpe nini Rais Samia zaidi ya kumpa kura za kishindo na kura za heshima?
Ndio hivyo.
Ndugu zangu wana Mkuranga, Mkuranga leo ni wilaya inayoongoza kwa viwanda. Tunavyo jumla ya viwanda vikubwa ambavyo vingine havipo katika nchi yetu wala ukanda wote wa Afrika ya Mashariki na Kati. Tunacho kiwanda cha kutengeneza glasses pale Mkiu na pale Mbezi. Kile cha Mkiu sisi sote ni mashahidi, alikuja kukifungua Rais Samia. Jumla ya viwanda vikubwa 38 viko hapa Mkuranga. Wilaya ya Mkuranga hivi sasa ni moja ya wilaya kubwa katika wilaya za mkoa wa Pwani na taifa letu zinazoweka mchango mkubwa katika mapato ya taifa letu. Lakini ni kutokana na sera nzuri za Chama cha Mapinduzi, ni kutokana na dira na maono ya kinara wetu Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo amefungua milango na kuifanya nchi yetu ikimbiliwe na wawekezaji, na leo watoto na vijana wa Kitanzania wanapata ajira za kutosha katika viwanda hivi. Tumpe nini Rais Samia kama sio kura za kishindo za heshima tarehe 29 Oktoba? Mkuranga hoye!
Kitu mama Oktoba na tiki, Oktoba na